Masinde Muliro Kanduyi Bungoma uko tayari kwa sherehe za Madaraka Day. Zaidi ya wananchi 12,000 wataruhusiwa kuhudhuria maadhimisho hayo, huku serikali ikijiandaa vyema kukabiliana na dharura yoyote ambayo inaweza kutokea, ikizingatiwa kuwa mvua kubwa inaendelea kunyesha katika kaunti ya Bungoma.
Huku zikisalia siku 8 kabla ya sherehe za Madaraka nchini, matayarisho kabambe yanaendelea katika uwanja wa Masinde Muliro, kaunti ya Bungoma. Akizungumza alipokuwa anakagua maandalizi hayo, Katibu Mkuu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo amehoji kuwa ujenzi wa jukwaa kuu unakaribia kukamilika na maeneo mengine ya uwanja huo.
We want to give you our assurance that we are 100% satisfied with the preparations as part of the run-up to the national celebrations. We started at Matulo Airstrip, which is at 96% complete. What is pending is just the perimeter fence, and that is currently going on.
Omolo ameongeza kuwa ni msimu wa mvua, ila watahakikisha mikakati mwafaka imewekwa kuhakikisha uga huo unakuwa tayari kwa sherehe hiyo, jambo lililoungwa mkono na gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka. Hata hivyo, wamewataka wananchi kujitokeza kwa sherehe hizo za kihistoria zinazotarajiwa kuandaliwa kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Bungoma.
Kwa sababu ya hii sherehe, chenye tunasema ni kwamba tutaangalia hali ya anga venye itakuwa, na tuko na mipango kamilifu ili kama kutakuwa na mvua tutakuwa na umbrellas ya kutosha ili wananchi wasikuwe na tabu ama wasitaabike juu ya mvua, na pia wasikose kufika kwa hii sherehe yenye tumechukua muda mrefu kujiandaa.
Omolo amedokeza kuwa zaidi ya wananchi 12,000 wataruhusiwa kuhudhuria maadhimisho hayo, akiongeza kuwa serikali imejiandaa vyema kukabiliana na dharura yoyote itakayotokea, ikizingatiwa kwamba mvua kubwa inaendelea kunyesha kaunti ya Bungoma.
The public terraces are all ready to host a total of 12,700 residents of Bungoma as well as visitors. And then the VIP pavilion is equally ready to host almost another 2,000, with the main pavilion hosting His Excellency the President and his guests, as well as senior officials within government, both at the national and at the county level.
Kauli mbiu ya sherehe za Madaraka mwaka huu ni usalama wa chakula. Shamila Baraza, Look Up TV.